Sawa, nashukuru umenipatia fursa ingine ya kuongea na wewe tena.
Yes.
Na huku Eastleigh siku hizi naona mijengo zimejengwa sana.
Yeah. Yeah.
Sasa we mwenyewe unafanyanga saa ingine kazi ya mjengo ama unafanyanga vibarua vibarua?
Tunafanya hadi kazi. Kazi, unajua kazi ni kazi.
Ehe,
Ukipata kazi ndio unaonesha hadi Mungu pia hadi ufanya kazi ukule ya bure.
ehe,
Eh. Alafu unajua pia hadi kwa hii life mtu pia ni kujituma.
ehe,
Alafu unajua siku zote wanasema riziki ya mtu huwezi chelewesha, huwezi zuia, labda tu ucheleweshe.
eh,
Eh. Hadi sisi tunashukuru hadi Mungu ametubless na ma Good Samaritan.
ehe,
Good Samaritan pia ndio wanasaidia watu. Pia nao ndugu zetu Waislamu huku mabiriani.
ehe, eh.
Biriani huku tunakula kula.
Na huo unaenda church ama unaendanga mosque?
Church bado tu mi niko tu bado sina mahali na yumba yumba tu.
Kesho ni Sunday, utaenda church? Eh.
Church nitaenda kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ningekuwa nikijaliwa mzuri pia na imani pia nafika church.
Okay.
Yeah,
Na sasa kwa wazazi
yeah,
wazazi wako wako ushago ama wako huku Nairobi?
yeah. Wazazi unajua tu hadi maisha ya vile hii Kenya hadi vile tumeipata hivi.
Ehe.
Tumepata hadi wazazi kama hadi wajenua hadi maploti.
Mm.
Sasa unapata hadi mtu hadi ana kwao hadi. Ana hadi kwao ana shamba. Sasa wazazi pia wanaishi tu kwa matown.
Eh. Mm.
Hadi life hadi watu unajua hadi watu wengi sana hadi wana hata mashamba.
Mm.
Watu tu wana mama tu.
Na uko na mabrothers na masisters?
Brothers niko nao na masisters.
Eh. Saa zingine huwa mnaonana.
Unaona nanga?
Na sasa maisha ya street inakuanga aje?
Yeah. Life ya street huku, chakula unapata, lakini tu kama wewe ni mwanaume, mwanamke ndio ngumu kupata.
Ehe. Ehe. Eh. Na changamoto kubwa sana huku wenye unakumbananga nayo inakuanga nini?
Changamoto kubwa sana.
Ehe.
Chakula unapata lakini sasa changamoto kubwa kama mwanaume ni kukosa mwanamke sasa.
Mara mingi naona umetajataja mwanamke,
Hiyo kwa wanaume ndio changamoto.
hiyo ndio changamoto. Na wewe ukipata mwanamke unaweza ukamtunza.
Unaweza mtunza hadi juu unajua hadi huwezi pata ovyo ovyo.
Eh.
Mwanamke haokotwi.
Wow. Oh, ni go to.
Mwanamke haokotwi. Sasa siku zote hadi kama maisha ingekuwa mzuri hadi sasa ungepata hadi kijana wa 20 years ashaitwa daddy.
Sawa. Ehe. Wow. Na we mwenyewe ushaiokota pesa?
Pesa pesa nishaokota, lakini kwa hii sasa kwa hii uchumi kuokota pesa ndio inakuwa ngumu.
Eh. Na pesa mingi sana yenye ushaiokota ni pesa ngapi?
Pesa mingi nishaokota ni tuseme kitu kama 2000 hivi, 2000, yeah.
Uliipata tu kwa njia?
Kwa njia wakati niko mbaya nimesota, hata naomba Mungu hadi nipate ka kitu.
Na vile ulipata pesa ulirudishi,
Mungu na achelewe. Kashukuru Mungu wa kweli.
na ukipata kitu unaweza ukarudisha, kama tuseme umepata kitu ya mtu na umeona.
Yeah. Unaweza rudisha mtu, unajua sometimes unakuanga na roho ile ya kurudisha indirect.
Ehe.
Unasikia tu leo niko na roho ya kurudisha hadi. Pia hadi usikule tu haramu siku zote.
Na tuseme unajuanga ile kitu inaitwa malipo ni hapa hapa duniani. Ushaisikia kitu kama hiyo?
Malipo ni hapa hapa tu duniani. Sometimes hata tunaiba na tunaibiwa.
Na nini, mtu akikukosea unamsamea ama unafanya aje? Kama wewe unafanya aje?
Mtu akikukosea unamsamea before jua izame.
Eh, okay. Na ushaipigana na mtu kama mmekosana?
Kupigana na mtu kwa hii life yetu ya street ni kitu tu hadi ina happeningi tu.
Ehe. Eh.
Lazima ukae na wale watu wapendi vita.
Ehe.
Wale watu huwezi kupora ile kidogo yako, hawana tamaa na kidogo yako.
Ehe.
Sasa hapo ndio mtapigana. Especially Nairobi sasa.
Ehe.
Kama tena wewe ni mnyonge, lazima ukae mahali ya wanyonge.
Eh.
Usiende kaa mahali hatari hatari.
Oh.
Yeah.
Na sasa huwa mimi nasikia mtu anaweza akaishi kwa street na anaweza akakuwa na familia.
Kwa street huku unaweza ishi na ukuwe na familia.
Ehe.
Juu bado ukipata watoto Good Samaritan bado wakosangi kutoa sahani ya watoto kakitu.
Mm.
Kuna wale pia wameishi kwa street.
Ehe.
Na watu wanawajua sasa huwa wanawapea kakitu kulingana na mahali mtu anakuonanga kila siku.
Anakupea kitu. Wale wamejaliwa kuwa na watoto hao wamejaliwa, lakini kwa wengine pia kupata pia, unajua wanaume kupata wanawake si wanaume wote wako nao.
Kweli kweli. Alafu sasa niulize, umeshawahi kushikwa?
Kushikwa nimewahi shikwa hata for no reason. Ina happen sometimes unashikwa hata bahati mbaya.
Na wakakupeleka kwa jela?
Unaenda hata prison unafungwa mwezi moja tu.
Na uko kwa prison vile ulifungwa, kulikuwa na changamoto gani sana sana, ama kulikuwa aje, ilikuwa jela gani ama rumande gani?
Nilishikiwa Eldoret kwa mara ya kwanza. Lakini changamoto ya jela ni ile kuamka mapema, kuingia kwa nyumba mapema, alafu ile mahesabu zao hizo, hiyo mahesabu tena huwa zinakuwa mara kwa mara. Hizo ni changamoto za jela bado.
Oh.
Alafu shida ya huko moja, shida ingine tena bado ni ile kufungiwa mapema, unajua ni changamoto.
Na au wenye mlikuwa nao kwa jela walikudhulumu kwa njia yoyote?
Huko hadi huko pia unajua wanaume ni wale wale tu. Pia huko unajua pia kama una huko pia wanaume bado wanahitaji kufanya mapenzi. Na unajua pia watu wakikosa pia wanawake pia hii kitu unafanyanga ndio unakuja umejua umefanya makosa. Ama unafanya ndio unaanza kuregret. Sasa pia mahali wanaume siku hizi wamefikishana huko ndani. Juu hata huku nje wanasema wanaume wanaweza oana, hata huko ndani wanakuliwa. Ukitaka unakuliwa kwa hiari yako. Lakini haulazimishi na mtu.
Na nini huwa inafanya mtu anakubali mambo kama hiyo akikuwa amefungwa?
Mambo kama hiyo mtu akifungwa, kenye inafanyanga anakubali kutumiwa na wanaume wenzake ile yeye pia ni mnyonge. Sana sana kwa wanyonge. Na pia kama pia unataka kukula mzuri, unataka labda kuchungwa na wao. Hizo zinachangia pia.
Zinachangia. Sawa.
Lakini nje tunashukuru Mungu tuko sawa.
At least uko huko nje na kuna
Nje tuko sawa. Wakutupenda tu kama wanawake ndio hatuoni. Lakini sisi tunawapenda sana. Any can do, any can do.
Any can do. Sasa tuseme ukutane na ule girlfriend wako wa kitambo.
Huyo sasa ni kulipisha kisasi sasa.
Mnaweza mkarudiana?
Kurudiana naweza taka sana. Juu hadi mimi nimemiss sana, kitu nimemiss sana ni mwanamke tena sana. Hiyo ndio kitu wanaume wamemiss sana. Huwezi enda wiki mbili tatu. Lazima ukuwe umekumbuka mama nani.
Oh, mama nani. Na saa zingine wewe kama umekosa mwanamke sana, huwa unafanya aje kama unataka kuonana na mwanamke?
Mi kaa nimekosa mwanamke sana. Unajua hadi ukikula tena muguka, ukikula hii muguka jaba. Basi natakanga wanawake sana. Sasa kama uko na pesa unaweza enda ununue. Ununue ule wa kujiuza, huyo pia anaokolea. Kushinda uende urape mtoto ama uende unyonge ufanye masturbation na uko na pesa. Wewe unaingia tu kwa city hapo unachagua mmoja. Bas unakula hata mbili tatu uko sawa. Ama tena kama hauna pesa unaenda unanyonga tu, mambo inaisha. Hao wanamuziki walisema utamu gani sintaupata hata kwa sabuni. Hivyo tu kama hapatikani tena. Unatoa tu unasema let it go. Wacha itoke. Kusumbua unatoa.
Ai, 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 naona uko na nini. Sawa, wakumbushe tena jina yako. Alafu uambie nini neno ya mwisho ile ya yenye wanaweza kajichunga na wasijikute katika hali ngumu.
Sasa cha muhimu ni imani. Imani inatokana na kuona uchi ya, ukiona uchi ya wanawake ovyo ovyo, unakosa imani. Imani itakingi, unavaa kama hawa, ukiona hawa Waislamu hawa vile uvaa, wanavaa hivyo ili wasikutie katika majaribuni. Biblia inasema heri uone uchi wa bibi yako kushinda ya kila mwanamke. Hiyo unakosa imani. Naona wanaume tunaomba Mungu siku zote na Mungu ajibu juu hatuna imani. Imani hiyo ni kitu ya kwanza. Na ya pili tungeangalia hadi kama hadi hao watoto wa miaka kama hata 5 wanakula shida kwa hii nchi. Sasa sisi wa miaka 20 tutakuwa tunakula nini? Tutakuwa tunakula mawe. Sasa tuseme sasa mtu kama uko weni, unajua hata mzazi hata akiwa na watoto wangapi, lazima make sure wamekula wote.
Sawa, na huo unaomba kila siku kuomba Mungu?
Kuomba Mungu tunaomba na tuko na imani pia Mungu hutenda yale mazuri yote. Tunajua Mungu hutenda. Huwa tunakuwa na imani Mungu atafungua njia. Na Mungu one day anatendea mazuri.
Amen.
Amen.
Sawa, sasa ile kitu yenye ungeweza kusema saizi ya mwisho ukienda kulala.
Ya mwisho. Sasa ya mwisho kabisa. Tuna hii wimbo tunasemanga to Baba God, let me dance, let me sing. Tumefika leo kwa sababu yako Baba. To Baba God, to Baba, let me dance, let me sing. Tumefika leo kwa sababu yako Baba. Sasa cha muhimu, cha muhimu sasa ni mjue hivi pia. Kwa hii maisha siku zote mtu ajiziki. Siku zote mtu ajiziki. Alafu kitu ingine, wewe wakati uko huko, mimi niko huku. Mimi huwezi jua kama niko hai, mimi siwezi jua kama uko hai. Wale sijawahi waona, hawajawahi niona. So ukipatana na mtu kwa mara ya kwanza, hiyo inaitwa good first look. Sasa cha muhimu tunashukuru Mungu kwa kutupea amani na uzima. Alafu cha muhimu kabisa ni upendo na amani na kusaidiana.
Asanti. Mimi nimesema asanti. Nimeona umepeana wisdom na pia ningependa tena siku ingine nikitembea huku tuonane tena na uweze kukuwa na amani. Mimi ni mtu wa habari njema na ndakuombea ukuwe na amani na ukuwe pia na furaha. Asanti sana.
Shukran kabisa kuwa nawe pia, kwa kujuana pia.
Sawa, kwa heri.
Yeah, shukran.